Anasema Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala katika risala yake Khudh Aqidatak, suali la saba, ma huwa tauhidur rabbi? Ma huwa tauhidur rabbi? Ni ipi hiyo tauhidi ya kumpwekesha ar-rabbi, Mola? Ni ipi tauhidi ya kumpwekesha Mola mlezi? Kwa jina jingine maaruf na mashuhur, ma huwa tauhidur rububiyya? Ni ipi tauhidi rububiyya? Sisi ahlu sunna wal jamaa tunaitakidi kwamba tauhid imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Kuna tauhidu ar-rububiyya, na kuna tauhidu al-uluhiyya, na kuna tauhidu al-asma'i was-sifat. Na vigawanyo hivi vitatu sio bid'a kama wanavyoitakidi baadhi ya watu wakiwazogoma ahlu sunna wal jamaa kwamba na nyinyi nanyi mbona kama vile mna itikadi za utatu, ni kama vile itikadi za manasara. Hapana, hizi tauhidi kwa aina zake tatu zote zipo kwenye Qur'an, zimekuja katika sunna. Na tulisema tutazungumza kwa mnasaba wa wale wanaowazogoma ahlu sunna wal jamaa kuhusiana na kuigawa tauhid sehemu kuu tatu. Tutakuja kusoma maneno ya ahlul ilmi juu ya raddi yao kwa watu kama hawa, wakiwemo mashia na sampuli zao. Kwa hiyo swali hili la saba, ma huwa tauhidur rabbi, ni kama vile kusema ma huwa tauhid ar-rububiyya. Ni ipi tauhidur rububiyya? Akasema Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah, jim jawab, tauhiduhu ni kule kumpwekesha kwake. Tauhidu rabb, kumpwekesha rabb kwa tauhidi hii rububiyya, maana yake tauhiduhu ni kule kumpwekesha kwake, biaf'alihi, kwa matendo yake. Ukampwekesha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala biaf'alihi, kwa matendo yake, kwamba ni yeye peke yake ndiye anayeyafanya hayo, hakushirikiana, hakushauriana, hana anayesaidiana naye, hana mwenza. Tauhiduhu ni kule kumpwekesha kwake, biaf'alihi, kwa matendo yake. Yapi hayo? Kal khalqi, kama vile kuumba. Yeye ndiye anayeumba peke yake subhanahu wa ta'ala. Watadbiri, na kuyapeleka mambo, kuyapeleka mambo, tadbir, tadbirul umur, kupeleka mambo. Vipi mfano? Tadbir mathalan, subhanahu wa ta'ala analitoa jua mashariki analipeleka magharibi, yudabbiru al-amra, yukawwiru al-layla ala an-nahar, anauvesha usiku juu ya mchana na mchana juu ya usiku. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha, ndiye anayeshusha mvua. Wa yunazzilu al-ghaitha, ndiye anayeteremsha mvua. Yarzuq, ndiye anayeruzuku. Yuhyi, anahuisha. Wa yumitu, na anafisha. Kwa hiyo tauhidu rabbi maana yake ni tauhiduhu, kule kumpwekesha kwake, biaf'alihi, kwa matendo yake, kwamba amepwekeka. Kumpwekesha Allah kwa matendo yake, kwamba amepwekeka katika hayo, yuko peke yake.
Kalkhalqi, kama vile kuumba, hakuna anayeumba zaidi yake yeye. Watadbiri, na kuyaendesha mambo. Wa ghairihima, na yasiyokuwa hayo. Kama vile yapi? Akisema wa ghairihima, na yasiyokuwa hayo, kama vile kumiliki al-mulk. Al-mulk ufalme, lakini kuna al-milk kule kumiliki. Yeye Allah ndiye mfalme mwenye kumiliki. Kwa hiyo tunampwekesha Allah kwamba yeye peke yake ndiye al-maliku, aliyemiliki vile alivyoviumba. Aliviumba ni vyake, anavimiliki anavyoviumba, anaviendesha anavyotaka. Yeye peke yake ndiye mfanyaji wa hayo, hana mshirika, hana mwenza. Na dalili zimekuja nyingi katika Qur'ani kuyathibitisha haya tunayoyasema. Yeye peke yake ndiye aliyeumba, na yeye peke yake ndiye anayevimiliki anavyoviumba, na yeye ndiye anayeviendesha.